La Prince Mpumelelo Dube kwamba huenda Yanga Afrika wakaachana naye.
Na yote hayo ni kwa sababu Young Africans wameonekana sokoni wako bize kutafuta washambuliaji wengine, na tukawa tunajiuliza imekuwaje Prince Dube ambaye ni mshambuliaji kinara wa Young Africans akiwa bado ndani ya Young Africans, hakuna dalili ya kupewa thank you, lakini wanatafuta mshambuliaji mwingine. Hatoshi pengine kuiongoza Yanga kwa msimu ujao katika idara ya ushambuliaji. Wilson John Oruma kwa Prince Dube, ndio maana Young Africa wanatafuta mshambuliaji mwingine. Tuanzie hapo.
Yeah, hilo liko wazi. Wanasema akipasha golikipa
Atoki beki.
hawezi kutoka beki au hawezi kutoka mshambuliaji.
Mshambuliaji.
Akipasha mshambuliaji, unajua anayetoka ni mshambuliaji.
Kuna muda anatoka beki tunaenda kushambulia tu.
Ha?
Kuna muda anaingia mshambuliaji tunatoa beki. Tumezidiwa hiyo 5-2, tunataka tusawazishe, unafanyaje?
Golikipa.
Golikipa sana sana.
Sana sana golikipa. Yeah. Kwa hiyo iko hivyo ilivyo kwamba Young Africans wako sokoni kusaka mshambuliaji. Si ndio?
Ndio.
Kwa hali ilivyo kwenye kikosi cha Yanga, manake kunazo taarifa kwamba Yanga wameshafanya biashara ya Clement Mzize.
Ya kumuuza.
Yes. So unaelewa?
Ndio.
Manake mshambuliaji peke yake anayebakia ni Prince Dube kwenye timu. Hapa katikati walikuwa wanahusishwa sana na Jonathan Sowah kama unakumbuka.
Kutoka Singida.
Yes, lakini taarifa zake zinaonekana kama zimeyayuka na taarifa nyingi zinazungumza ni kwa sababu ya discipline ya Jonathan. Kidogo imewarudisha Yanga nyuma. Si ndio?
Ndio.
Lakini kulikuwa na taarifa za Yanga kumtaka mshambuliaji yule kutoka Maniema, ambaye taarifa ambazo tuko nazo ni kwamba Azam rasmi wameshamsajili.
Mkongomani yule. Yule Mkongomani kopi ya Mayele inatajwa.
Kitambala.
Kitambala.
Jefte Kitambala. So unaelewa?
Mchezaji wa Maestro.
Bwana
Na of course
ni mchezaji maestro ama mimi ni mtu wa taarifa? Eh?
Usiichambue hiyo imepita.
vita ilikuwa ni ngumu. Vita ilikuwa ni ngumu sana. Yanga alikuwa anamhitaji huyo mshambuliaji, lakini kwa bahati mbaya, kwa taarifa zinavyozungumzwa ni kwamba Yanga walikuwa na asilimia chache za kumpata mbele ya Azam FC. Kwanza kwa sababu ilionekana kwa sasa mahusiano na mawasiliano ya Yanga na Maniema kidogo yameingia mushkeli, hasa baada ya pesa ambayo Maniema walikuwa na wadai Yanga, ile pesa ya Max, sio kuwa imechukua muda mrefu wa Maniema kulipwa. Kwa hiyo kidogo mawasiliano yamekuwa sio mazuri, na unajua kwamba kwa sasa Azam, kocha wa Azam ni Florent Ibenge kutoka Kongo, sio?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ikawapa Azam edge ya kumpata bwana Gift. Lakini kwa mujibu wa taarifa, Yanga bado hawakukata tamaa hata baada ya kuwa wamemkosa kule kule Kongo. Waliendelea kumfuatilia akiwa hapa Dar es Salaam, na hapa Dar es Salaam alikuwa ameletwa na Azam FC.
Sawa, tuko kwenye hili la Prince Dube kiungo mkongwe, na wewe kwa mtazamo wako Prince Dube kwa namna ambavyo alivyokiwasha yani sana mpaka kaonekana na Yanga Afrika, lakini sasa hivi zinaanza tetesi hizi za kwamba huenda akaachwa na Yanga Afrika. Inawezekana kwako wewe, kwa mtazamo wako ni kwamba kiwango kimeshuka kwa Prince Dube, ama ni hali tu ambayo anaipitia ndio maana anaonekana kwamba hatoweza kuendelea na Yanga Afrika, kama kweli hilo litatokea kuachwa na Yanga?
I say, unaonekana kuna vitu vingi hapo. Ukiacha issue ya injuries, ile on and off, lakini nadhani Young Africans bado hawajaridhika na kiwango cha Dube. I don't think wanawaza kwamba Dube anaweza kuwa messiah katika mechi ambazo wanazokwenda kucheza. Wanakwenda kwenye CAF Champions League, lakini na season ijayo jinsi inavyokwenda, kufuliza kucheza mechi kadhaa pasipokuwa na majeruhi, kupata majeraha, na imekuwa ni concern kubwa. Lakini bado ninachoamini Young Africans bado umeona Dube hatoshi kwa wanachokihitaji msimu ujao.
Lakini mmoja wa wachezaji waliofanya vizuri maestro ndani ya Yanga, kwa maana waliochangia, waliohusika kwenye magoli mengi.
How? Sikiliza bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unacheza katika ligi ambayo ina timu ambazo zinapishana kwenye madaraja, sio? Nchi hii ina timu, na mimi huwa napenda kurate hivi. Nikiacha Simba, Yanga, Azam na nini na
Singida.
Weka Singida Black Stars.
Singida, sasa nasema naisogeza Singida. Wengine wana timu fulani ambazo zinakuja kucheza, zina malengo ya wastani. Malengo
Ya
Ya wastani.
ya wastani.
wastani. Sawa.
Umeelewa?
Shikilia.
Yanga kucheza ama ligi yetu kuwa na timu nne zenye ushindani na nyingine zenye level ya kati, pengine ndio moja ya sababu iliyomfanya katakata, lakini hatoshi kuiongoza Yanga kwenye ushambuliaji.
Young Africans inataka kuwa na timu bora katika mashindano makubwa. Season iliyopita haikutoa kwenye quarter finals, eh?
Walitoka group stage.
Walitoka group stage. Nadhani wanataka kutoka kuanzia hapo na kurudi kwenye nafasi nzuri kama ambavyo walicheza msimu wa nyuma yake. So kupata nafasi hii nzuri unabidi utengeneze timu nyingine ambayo itakuwa ina quality kukuvusha pale.
Ndio.
Ukiona timu inatafuta striker mwingine, ina maana ya kwamba aliyekuwepo hatoshi. Wilson alikuwa anazungumzia kuhusiana na kuona possibility ya Clement kuondoka. Even if Clement atakuwa bado yupo Young Africans, bado anahitaji mtu mwingine ambao wa compete naye kwa ajili ya kuweza kuwa na timu ambayo itacheza mashindano yote matatu katika season nzima. So to me nasema kwamba awali mimi nilikuwa naona, niliwahi kusema siku moja kwamba naona of course Prince si mchezaji ambaye hafungi, ni mchezaji mzuri, lakini kuna aina nyingi, kuna aina yani kuna wachezaji wengi wa aina ya Prince Dube.
Ya Prince Dube.
So if you need a team ambayo itahitaji kucompete zaidi, unahitaji mchezaji ambaye ni zaidi ya Prince, sio? So nachokiona Young Africans wanachokitafuta, wanatafuta mchezaji ambaye atakuwa ni zaidi ya Prince Dube. Means hata kama Dube atakuwa anatosha, atakuwa anatosha kwenye baadhi
Ya mechi
Ya maeneo.
ya encounters ambazo ziko hapo, sijui unacheza mechi za ligi na nani na nani. Nikwambie, mchezaji mkubwa anajipambanua kwenye mechi
moja.
kubwa, sio?
Ah, okay.
Umeelewa?
Ndio.
Juzi uko unasikia issue ya Cole Palmer, sio? Kila mtu anakuambia mchezaji mkubwa anajipambanua kwenye mechi kubwa.
Kwenye mechi kubwa.
Hicho ndio kitu cha msingi.
Sawa.
Kabla hujaenda hapo hapo kwa kiungo alichokizungumza, unaangalia wewe mchezaji ambaye Yanga Afrika watamsajili Wilson John Oruma, atakuja atakuwa zaidi kama wataachana na Prince Dube ama vyovyote vile ambavyo itatokea, ama atakuwepo ama vipi. Clement Mzize ndiye ambaye ataangaliwa sana, yani kwa maana ya atakayekuja atapewa kipaumbele zaidi kwa Clement Mzize, ama bado nafasi ya Clement Mzize itabaki pale kuwa nambari 1 kwa Yanga Afrika kwa mtazamo
No, I don't see kama Yanga wanaweza kumtegemea Clement kama ni talisman au mshambuliaji kiongozi wa timu. Hiyo siioni. Kwa sababu nilikuwa naona tu hata msimu huu ambao Clement ni top scorer wa Young Africans kwenye ligi, sio? Lakini bado kwa Yanga mshambuliaji wao kinara alikuwa ni Prince Dube, sio? Na unajua Yanga season hii hata nyakati ambazo Prince alikuwa hafungi, lakini nafikiri walikuwa wanajaribu sana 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 kutaka kuprove kwamba still he can score, bado ana uwezo mkubwa wa kufunga. Mind you, Prince aliwagharimu Young Africans kiasi kikubwa sana cha pesa, na yeye ndo alitegemewa, sio kuja kuwa top scorer wa club, lakini pia atakuwa top scorer wa ligi.
Ndio.
Hajawa top scorer wa club, hajawa top scorer wa ligi, kwa sababu top scorer wa ligi, mind you, ni midfielder Jean Charles Ahoua kafunga goli 16.
Awa.
Prince kamaliza msimu na goli 13. Do you understand? Kamaliza msimu na goli 13.
13.
Yanga walilipa release clause milioni 700 Azam FC.
Unakumbuka season ile ya nyuma wakati top scorer alikuwa ni Aziz. Aziz alivyoulizwa unaweza kureplicate, unaweza kurudia hiki ambacho umerudia season hii, akasema no. Season hii analetwa mtu mwenye shughuli yake. Yaani Yanga wametoa mzigo mkubwa wa pesa kumleta mtu ambaye shughuli yake ni kuweka mpira kwenye wavu.
Kwenye wavu.
Kwa hiyo mimi kuhusiana kuwa top scorer msinihusishe tena. Sio? Sasa huyo mtu ndo huyo ambaye kafunga goli 13. Na Yanga wanachoangalia sio tu kama kafunga goli 13. Sio? Lakini XG yake ni ndogo au ni kubwa kiasi gani? XG ya Dube nafikiri ni kubwa kuliko XG ya mshambuliaji yeyote kwenye ligi. Sio?
Ndio.
XG manake ni idadi ya magoli ambayo tunategemea utafunga kulingana na ubora wa nafasi ambazo tunakutengenezea. Sio kama nimeeleweka vizuri hapo.
Kabisa.
Naeleweka vizuri.
Umeelewa? Kwa hiyo Dube ana XG kubwa kulikoni mshambuliaji mwingine yeyote kwenye ligi, kwamba watu wanategemea angefunga magoli mengi kulingana na nafasi ambazo amezipata, lakini amefunga goli 13.
13. Sawa, tumalizie na swali lako.
So Young Africans,
Twende tu hapo hapo. Ameshalijibu Rumu.
Amesha okay, sawa.
ina maana inamdai.
Yes.
Young Africans inamdai Dube kwa sababu ya value.
Yeah.
Milioni 100 ya kwanza ambayo Dube aliwaambia Yanga kwamba ndio nani release hiyo release clause yake, lakini kwenda kule kumbe ilikuwa ni mia ngapi?
Yeah. Yeah, ndio release, yes. Ilikuwa ni 300,000.
Kwa hiyo ina maana ni 300 na kwa hiyo Yanga wakaongeza nyingine pale, si ndio?
Yes. Dola 300,000. Maana wakaongeza dola 200,000.
Umeelewa? Dola 200,000 pale.
Yeah.
Kwa dola 200,000 hapo kuna signing fee ya kupata. Signing fee.
Yeah.
Maana umo bado kuna signing fee. Ina maana kama hauna signing fee, kama hujapewa signing fee,
Yeah, na of course ambacho anakizungumza mkongwe ni story ambayo pia inazunguka hivi sasa kwamba Prince anataka kuwapeleka Young Africans FIFA.
ina trend.
Kumekucha na makucha yake.
Yaani hiyo ni story ambayo inazunguka sana sana kwenye video vya kidijitali kwamba Prince anataka kuwapeleka Young Africans FIFA.
Kwa lisemwalo lipo kama alipo linakuja.
Why? Kwa sababu hawajamlipa pesa yake ya usajili.
Du.
Tunakuja mwanamichezo, bado tuko na wewe.
Kawaida kwa taasisi lakini kudaiwa.
EFM.